Nimepima H. Pylori sina, ila kooni ninakabwa. Sasa ndugu zanguni, kuhusu masuala haya ya kukabwa koo, masuala ya kifua kuuma, masuala ya mgongo kuuma, masuala ya kiungulia, masuala haya ya kunuka mdomo, tonsils za mara kwa mara, fahamuni ya kwamba iko tatizo ambayo inaitwa GERD, tatizo ambalo linaloitwa gastroesophageal reflux disease. Kiufupi ni ugonjwa ambao unakuta asidi imekuwa nyingi tumboni. Ile asidi ile ambayo iko nyingi tumboni inarudi, kwa sababu tumbo ni hili hapa. Sasa ile asidi sasa inakuwa nyingi ukiwa umelala, inakuwa inapanda, inakuwa inapanda mpaka huku juu huku. Sasa hiyo asidi kila inapopita pale inakuwa inachoma choma, inakuwa inaunguza unguza, inakuwa inababua babua. Ndio maana tunaona watu wanapata shida kwenye chembe ya moyo, watu wanapata shida ya kifua kinakuwa kinawaka moto, kifua kinakuwa kizito, kifua kinakuwa kimejaa, na wengine mpaka kifua kinabana. Wengine wanapata shida za mgongo, mgongo unauma kwa sababu hili koo la chakula limepita katikati ya kifua, limelala mbele ya mgongo. Kwa ndo maana hilo koo la chakula, huo mpira wa chakula ukiumia, ukibabuka, ukiungua, utaumwa kifua kwa mbele, utaumwa na mgongo kwa nyuma. Sasa watu wengi sana huku mitaani kwetu wanadhani wana shida ya moyo, wanadhani wana shida ya mapafu, wanadhani wana shida ya mgongo. Ndio maana wanafanya x-ray mara kwa mara, lakini shida haionekani. Wanapata dawa za maumivu, dawa kama diclofenac, hizi dawa tatu, meloxicam, ambazo hizo pia zinasababisha, zinazidi kukwangua kwenye njia ya chakula. Ndio maana ndugu zanguni, shida kama hizo kwa kweli wanazo watu wengi sana sana sana. Kuna watu wanaumwa kifua kwa sababu ya asidi tumboni imepanda juu. Kuna watu wanaumwa koo hapa kwa sababu ya asidi imepanda paka pale. Watu wanapata vikohozi ambavyo haviishi hasa usiku kwa sababu ya asidi imepanda. Watu wanaumwa sana tonsils za kujirudia kwa sababu ya asidi imepanda. Watu wananuka mdomo kwa sababu ya asidi imepanda. Watu meno yanakufa ganzi, meno yanauma, fizi zinauma, meno yanaisha mdomoni kwa sababu ya asidi imerudi mpaka kwenye meno na inaharibu kinywa. Lakini pia kuna watu wana shida za masikio, masikio yanawasha, masikio yanakereketa, masikio yanafanya wuu kwa sababu asidi imerudi mpaka kooni na imezama mpaka kwenye ndani ya sikio. Kwa hiyo kuna watu kama hao. Kuna watu mpaka masikio yamekufa hawasikii kwa sababu ya madhara hayo. Sasa watu kama hao utajuaje kwamba shida yako ya koo, shida yako ya tonsils, shida yako ya kinywa sio sababu za kinywa, yani ugonjwa hauko hapo? Ni pale ambapo utakuwa unaona wataalamu wa koo, wataalamu wa masikio watafanya vipimo vyao, lakini hawataona shida. Watakwambia we huumwi. Kumbuka umeenda unakohoa, umeenda koo linawasha, umeenda koo linauma, lakini mtaalamu anakuangalia anakuambia huumwi. Kwa kweli hata mimi lazima nipate maumivu kwamba ninaumwa, lakini unaniambia siumwi. Ni lazima kwa kweli yani nikose matumaini kabisa kabisa. Watu wa meno, unaenda kwa wataalamu wa kinywa na meno, wanaangalia meno, wanaangalia ulimi, wanaangalia fizi, wanakuambia hauna tatizo. Wanakuambia sasa hili jino hili ni la kung'oa kwa sababu limelegea. Kumbe shida haijatoka hapo, shida imetoka tumboni. Sasa ili mtaalamu aweze kujua shida imetoka tumboni, ni lazima wewe ambaye una tatizo umwelezee historia kamili ya shida ilikoanzia mpaka imefika hapo. Ninaona watu wengi sana wanakuwa wanaelezea kwa kifupi. Sasa madhara ya wewe kuongea kwa kifupi kwa daktari ni kwamba ukimkuta daktari ambaye sio mfukunyuku fukunyuku, daktari ambaye hachimbi, daktari ambaye Ambaye ana stress, hana hela, hata kuuliza maswali mengi. Kwa wewe utasema mimi daktari naumwa moyo. Daktari naye atakupima kimoyomoyo hivyo hivyo. Atakufanyia mavipimo ma echo, ECG, mavipimo ya moyo kwa sababu umesema naumwa moyo. Unasema daktari nahisi nina pneumonia. Huku mtaani hawasemi pneumonia, wasema almonia. Daktari nina almonia. Daktari ataanza kukuambia choma sindano, pata Crystal na kadhalika, kwa sababu ya namna ulivyoelezea, na ukipata daktari ambaye pia hachimbi, haulizi. Unasema mimi ninauma mgongo kwa sababu ya sindano za uzazi, kwa sababu ya operation ya uzazi kwa wanawake hao. Sasa ukisema hivyo kwa daktari ambaye hakupi muda, ambaye hasikilizi, ambaye hakuchimbi, atakufanyia vipimo vya x-ray kwenda kuangalia hiyo mifupa, na mifupa itakuwa iko sawa, haina shida yoyote. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa wewe mwenye tatizo uweze kufunguka vizuri kabisa, daktari pia aweze kukuchimba vizuri kabisa ili aweze kupata mlolongo kamili wa tatizo lako, na pale tatizo litakapojulikana ndo utatibiwa vizuri kabisa. Ni moja kugundua kwamba watu wengi sana wanatibiwa ugonjwa ambao sio. Watu wengi hawatibii ugonjwa unaowasumbua kwa sababu moja, maelezo ambayo anayoyatoa mgonjwa sio maelezo ambayo yamenyooka. Lakini pili, pia daktari hajipi muda, habebi tatizo la mtu ili aweze kuuliza maswali mengi mgonjwa afunguke. Lakini pia sababu nyingine pia watu hawapimwi. Watu siku hizi hawapimwi vizuri sana. Ile dhana ya kwamba kila kitu ni malaria, kila kitu ni typhoid, kila kitu ni UTI, huko tushatoka siku nyingi sana sana sana. Lakini niwaambieni ndugu zanguni, huku mtaani kwetu, huku mtaani kwetu najua kila mtu anafahamu pale mtaani kuna maabara, pale mtaani kuna maduka ya dawa, pale mtaani kuna zahanati. Sote tunafahamu kwenye hivyo vituo magonjwa pale ni matatu au manne tu. Sasa wewe ukipata shida ukienda pale, kila ukienda pale unaambiwa typhoid, malaria, UTI. Kila ukienda pale unaambiwa shida kama hiyo. Kwa hiyo kwenye akili pia kuna kaa kwamba kumbe hii ni typhoid, hii ni malaria, hii ni UTI. Sasa mtu unakuwa unatibiwa magonjwa ambayo sio, unakula dawa za typhoid za kila aina, unakula dawa za UTI za kila aina mpaka sindano, miaka na miaka naenda, lakini hauponi kwa sababu umetibiwa ugonjwa ambao sio sahihi. Ndio maana kupitia platform hizi nimejitolea kwa ajili ya Watanzania, watu wanaonifuatilia wapate elimu, wafunguke. Kwa sababu elimu tunazo sisi madaktari, lakini hatuzungumzi. Madaktari tuko wengi lakini hatutoi elimu. Mojawapo ya kazi ya daktari ni kutoa elimu kwa umma, kuzungumza, kumuelimisha mtu ambaye sio daktari aweze kuelimika, aweze kujitambua ili aweze kuchukua hatua. Kwa ndugu zangu, endeleeni kunifuatilia hapa TikTok, Instagram, YouTube, Facebook, redio mbalimbali nazungumza huko, TV mbalimbali nazungumza huko. Lengo tu ni ili wewe ndugu yangu usanuke, wewe ndugu yangu ushtuke, wewe ndugu yangu ujue kwamba magonjwa yako mengi sana sana sana. Na haya magonjwa sio magonjwa ya jana, ni magonjwa ya siku nyingi. Na habari njema kwa sasa hivi ndugu zanguni, hapa Tanzania tunapima kila kitu. Tunapima vile vipimo vyote ambavyo tulikuwa tunavifuata Ulaya, tunavifuata Arabuni, tunavifuata India, viko hapa hapa Tanzania hapa. Sema tu ni wataalam tu hawataki kujishughulisha, hawataki kujiongeza, kusaidia wananchi, hawataki kujipa muda. Unakuta mtu anatoka Tarime kule, kwa kuwa hajasikizwa vizuri, anapanda gari mpaka Dar es Salaam, Anaenda kukutwa na H. pylori. Jamani, Na wakati hivi ni vipimo vya kawaida vinapatikana kila sehemu. Wataalamu hapo tunafeli. Kuna dhambi nyingine ambayo huwa kila siku nasema tutaibeba sisi wataalamu wa afya. Wataalamu wa afya tutabeba dhambi ya kupotosha watu kwenye masuala ya kiafya. Kabisa kabisa. Unamwambia mtu ana malaria sugu kweli? Ana UTI sugu, ana typhoid sugu kweli? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ndugu zanguni ambazo mnapata dalili kama za typhoid, kama za malaria, kama za UTI za kujirudia rudia, shtukeni, fungukeni, nenda kapimeni vipimo vingine. Na nenda kwa daktari anayekusikiliza. Ukiona daktari hakusikilizi, hakupi muda, ana haraka haraka, huyo achana naye, nenda kwa daktari mwingine anayekusikiliza. Yaani kifupi, nenda kwa daktari ambaye unaweza ukapiga naye story. Daktari sio kwamba sio kwamba yani sio kama afande, Sio mwanajeshi au sio mtu wa amri kwa mgonjwa. Daktari kazi yake ni kupiga story na mgonjwa, mgonjwa anajieleza, daktari anamuelewesha, mgonjwa anaongea. Mwisho wa siku sasa utaelewa tatizo liko wapi. Lakini ile tu unafika tu, daktari, mimi tumbo linavuruga vuruga na harisha, anakuambia hiyo minyoo hiyo, chukua dawa za minyoo. Hiyo kitu kama hiyo msikubali tena, msikubali kabisa kabisa. Lazima hakikisha unapata matibabu kwa daktari ambaye amekusikiliza. Tena sio kwa dakika moja, amekusikiliza vizuri kabisa kabisa na una uhakika amekuelewa ambacho unachokitaka wewe. La sivyo hutatibiwa vizuri kabisa kabisa. Daktari sio Mungu, sisi sio malaika. Kwamba sisi ukiingia tu tukikuangalia tu tunaona paka ndani, si kweli. Sisi lazima tukuone, lazima tusikie, lazima tukushike, tupime, ndio tuweze kukuambia una tatizo gani. Hiyo ndio siri hapo na webieni, na mkifanya hivyo kwa kweli hamtateseka tena na magonjwa ambayo ni ya kawaida na yanawasumbua siku nyingi sana.